Pale chifu mpya amebatizwa ni Clement Mzize, na sehemu ya waandamizi ambao wamemsindikiza Mzize tunaye golikipa wa AFCON hapa, Masa Boy mwenyewe, Masalanga huyu hapa. Bwana, t-shirt imeandikwa ye must be born again. Shule imo. Shule imo. Anacheka. Medali nazurura nayo huyu. Bwana, una mambo mengi sana kutuambia, lakini kwanza tuambie namna ulivyoshuhudia tukio la Clement Mzize. Mechi imechezwa, ametoa, amegusa jamii, ametoa mafuta kwa rafiki zake, ameenda kwenye shule na vitu vingi amefanya. Kwako wewe imekuachia ujumbe gani ukiwa unaondoka Iringa?
Kwanza kabisa tunamshukuru. Amewaza kitu kizuri ambacho kwenye mkoa huu unahisi akifanyiki sana mara nyingi. Kwa hiyo amewaza kitu kizuri kwa sababu yeye ni mkoa wake huu, lakini tumekuja kumsupport kwa sababu jamii inatuhitaji sisi na sisi tunahitaji jamii. Wale mashabiki wanakuja kutusupport sisi pia ni jamii yetu, na sisi tunapambana kwa sababu ya wao, na wao ndio mabosi wetu, kwa sababu ya viingilio vyao wanavyolipa ndio sisi ambavyo vinatupa nguvu ya kuweza kufanya vizuri. Lakini yote kwa yote napenda kumpongeza, napenda kupongeza pia management yake iliyofanikisha hili jambo. Ni jambo zuri na ni jambo ambalo nahisi lina mwendelezo. Kwa hiyo ni jambo zuri na nampongeza sana na namuombea kwa wale ambao wanaitwa wale wadhamini waendelee kumsupport. Kama kuna mdhamini anaweza kujitokeza tena kuendelea kumsupport, waweze kumsupport ili tamasha linalofuata liweze kuwa kubwa zaidi hapa.
Tutegemee kuna siku naye Masalanga atakuwa na kitu kinachofanana na hichi ambacho amefanya Clement Mzize.
Binafsi nilikuwa nimeandaa tamasha la mwaka huu, lakini nimeshindwa kuliarrange vizuri kwa sababu matamasha yamekuwa mengi, kila sehemu wanaandaa tamasha. Alafu pia hata wale wadhamini ambao nilikuwa nimeongea nao tulikuwa tunabadilishana mawazo, katika kubadilishana mawazo basi wakasema kwamba kwa sasa hivi tuache ipite kwa sababu hata ligi pia imekaribia. Imekuwa muda mfupi sana wa kupumzika. Ligi inakuja, kwa hiyo ikabidi tu cancel kwa design hiyo, lakini msimu unaokuja tukimaliza nahisi tamasha nitafanya. Yeah. Yeah, nitafanya.
Msimu umetamatika. Timu yako bingwa, klabu ya Yanga. Medali unazurura nayo sana, unasumbua. Yaani wewe ndio unasababisha mpaka watu wakachembolea pale. Unawasumbua sana watu.
Kweli.
Ulikuwa ni msimu namna gani kwako kama mchezaji na medali juu umepata?
Kwanza ni msimu mgumu kwa sababu timu zimejipanga, zilikuwa zimejipanga sana kwa sababu hata ukiangalia mtu ambaye ametufuatia alikuwa tumemwacha alama 2. Kwa hiyo ni msimu uliokuwa mgumu sana sana sana, lakini yote kwa yote umekutana na msimu ambao timu yangu mimi viongozi walikuwa bora katika kila idara yao. Kwa kweli wamejitahidi sana kutimiza yale ambayo walikuwa wanahitajika kutimiza. Kwa hiyo ndio maana hata tumepata ubingwa. Sio jambo rahisi kuwekeza kwenye mpira, lakini wamejaribu kadri wanavyoweza. Kwa hiyo tumepata, sisi wengine tumepata medali kwa mara ya kwanza, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Ubingwa una maana gani na ile medali ina maana gani kwenye historia ya maisha yako ya soka?
Kwanza ni historia kubwa kwa sababu mimi naenda nazeeka, naweza nikawa nimeandaa historia kubwa kwa ajili yangu. Nikianza kusimulia yale ambayo nimeyapitia kwa watu ambao watanikuta, ambao labda ni wajukuu au watoto, nitawahadisia. Nilipata medali katika nikiwa na klabu ya Yanga, nilipata ubingwa, ninyanyua kombe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama wenzetu ambao walikuwa wametangulia, kina Manyika, marehemu Manyika coach, alikuwa anatusimulia, ba mimi nilipataga medali au nilinyanyua kombe mwaka huu na mwaka huu nikiwa na timu fulani fulani. Kwa hiyo ni jambo zuri, hata mimi mwenyewe nilikuwa natamani vile anavyohadisia, na mimi nilikuwa natamani. Sasa na mimi nilichokitamani nimekipata. Sasa ni jukumu langu tena kuongeza kitu zaidi ya hapa. Yeah.
Msimu unakuja sasa, hauko mbali nao, umezungumza hapa. Maandalizi kama Masalanga kuelekea msimu ujao yakoje?
Mimi msimu ukiisha ndo naanza hapo hapo maandalizi ya msimu unaofuata. Maandalizi kwangu binafsi yangu mimi, maandalizi yangu yako vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu msimu ulioisha ulikuwa msimu ambao una maneno mengi. Kila kitu kitokea, lakini yote kwa yote ndo mpira unatakiwa uwe hivyo. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vizuri msimu unaokuja, nimeshaanza kujiandaa. Kwa hiyo hata kinachokuja msimu unaokuja kikija kama kilivyokuja msimu ulioisha, kwa hiyo itakuwa ni marudio.
Kwa hiyo natakiwa nipambane vipi. Akija mapya pia nitaangalia nitapambana vipi.
Ni mambo gani matatu ambayo hutayasahau kwenye msimu uliomalizika?
Kwanza kabisa ni mechi, ni sitoisahau mechi ya Dodoma tulipoteza kwa sababu sio mechi ambayo tulikuwa, ukija ukaangalia ile mechi na tulivyocheza, yani tulikuwa tunastahili kushinda kwa sababu tulipoteza nafasi nyingi sana, lakini tulifanya makosa ya kibinadamu, lakini kwenye mpira lazima itokee. Ilifanya makosa basi tulifanya makosa, lakini tukazibiwa, lakini ilituuma na mimi iliniuma kwa sababu mimi ndo niliokuwa golini siku hiyo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, ni mambo kama yanatokea. Kwa hiyo hilo ndo tukio langu ambalo la kwanza. La pili ni tukio ambalo ya kimaisha tu ya kwenye mpira yanatokea.
Ya kimaisha ukisema unamaanisha nini bwana goalkeeper?
Hamna, ni mtu yani watu tu ambavyo kuna mtu aliongea maneno ambayo sikupendezwa nayo, lakini yote kwa yote mimi nishasamehe kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndio shahidi yangu, anajua nishasamehe, kwa sababu changamoto za watu kuongea maneno sio mazuri, lakini mpaka nasema sio mazuri, najua yanamaanisha sio mazuri.
Yalikusumbua kidogo au yamekuwa yalikupa somo gani yani kwa namna ambavyo mtu alivyozungumza vile kukuhusu?
Yalikuwa sio kwamba kunizungumza kwa vizuri, kwa sababu alizungumza na watu alafu bahati mbaya alafu mimi nilikuwa nasikia niko ndani. Kwa hiyo yaliniumiza kwa sababu yaligusa sana kwenye familia yangu. Yani bora uongelee mimi, uniongelee mimi, lakini sio familia yangu, kwa sababu familia yangu wewe huijui. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo vinatokea katika maisha ya mpira. Lakini la mwisho kabisa
Kuna matukio matatu mpaka mawili bwana Moya.
katika mpira, lakini
Kwenye mpira tunazungumza mpira kwa sababu ndicho ambacho watu wanakifahamu.
nilifanya interview kama hizi, lakini watu wakaongea maneno kwamba nimekosea, lakini sikuona kama nimekosea, lakini walisema nimekosea wengine walisema umeongea kitu sahihi. Kwa hayo ni mambo matatu ambayo yaliniumiza kichwa, lakini sasa hivi hata akijirudia hawezi kuniumiza kichwa. Kwa hiyo sasa hivi nimeshakuwa, yani sasa hivi hata ukija ukiniongelea jambo lote baya nitapambana, kwa sababu mwanzoni ndo nilikuwa naingia alafu niingia timu kubwa. Kwa hiyo ndio maana hayo yote yalikuwa yanatokea, kwa sababu sasa hivi ukija ukiniambia sasa hivi nishakuwa mzoefu, najua kuna 1 2 3. Yeah.
Unaangalia World Cup?
Ya, naangalia kuna baadhi ya mechi lakini sio. Yeah.
Hivi wewe Messi na Ronaldo unachagua nani na kwa nini?
Mimi Messi.
Kwa nini Messi?
Chagua Messi kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kusaidia timu. Yaani akiamua kusaidia timu, sasa hivi natakiwa mimi nisaidie timu. Yaani timu imezidiwa lazima nisaidie. Anasaidia. Lakini tofauti ya Ronaldo, Ronaldo yeye anataka atengenezewe. Basi akitengenezewa hakukosi. Akipata nafasi hakukosi. Lakini Messi anahitaji, yani mahitaji yale maalum. Yeah.
Mtu fasheni mwanangu.
Mimi
Naona hiyo jinsi mkato mkato. Mtu mbadi, mtu mbaya. Wewe mtazamaji, Masalanga sio mtu poa, umeoga? Swali la mbolea hili. Swali la muhimu.
nimeoga.
Umeoga Iringa hii kibaridi baridi.
Mimi nilikuwa na watu.
Wako wapi? Wako wapi? Eh bwana njoo Mashahidi wa Yehova. Ameoga?
Sasa
Comrade. Jina nani? Jina nani?
Gavisto.
Gavisto ameoga hajaoga?
Kaka, kiukweli mimi nimeokoka na mpenda Yesu.
ndio najua ndugu yangu
Mimi ni ukweli ni kwamba kaka, mimi hapa, mimi kama mimi tukianzia mimi hapa nitaenda kuoga Morogoro.
Wewe hujaoga hapa.
Ah kaka, nilivyotoka nimeoga asubuhi Morogoro. Ndio hivyo hivyo yani mpaka narudi Morogoro.
Na mimi fanyaje?
Na mwanetu
Ila kaka kaoga.
Yeah.
Kaka kajitahidi leo kaka, historia kajitahidi kaoga.
ameoga. Amekufinya nini?
Hamna, sijafika.
Hamna, mimi hajanifinya.
Au okoto?
Ndugu yangu, ndugu yangu.
Ah, hamna maokoto. Oh, mimi ndugu yangu siwezi kumdanganya.
Ameoga.
Ameoga.
Bwana huyu nani?
Ila huyu mdada huyu.
Huyu mdada.
Alichokuwa akisema kwamba amsemi huyu, alikuwa anasimanga mimi.
Msimanga wewe.
Hao ndio mashahidi wangu.
Ah, kumbe sio Masalanga ambaye hajaona nani?
Gavisto.
Gavisto. Bwana Gavisto, wewe ndio hujaoga hapa.
Mimi sijaoga ila namshukuru.
Na una mpango.
Ah, yani hapa mpango.
Morogoro.
Kaka, sweta ile nimemvua mtu uwanjani.
Pazito.
Hivi hivi na vumbi langu la Iringa.
Pazito.
Naenda kuoga nyumbani.
Nyumbani. Bwana Masalanga, bwana umeoga bwana, hongera sana mshikaji wangu, tumezungumza.
Sio jambo dogo. Kwa Iringa hii. Sio jambo dogo.